Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwa sasa tupate mkusanyiko wa matukio mbalimbali kwenye taarifa mseto.
Walimu kule Kirinyaga wamekumbwa na mshtuko baada ya mwalimu wa shule ya upili kubakwa katika kichaka karibu na chuo kikuu cha Kirinyaga. Babake David Mbuthia anasema binti ambaye ni mwalimu wa shule ya upili katika shule ya Gitwe eneo bunge la Kirinyaga ya Kati alikuwa akirejea nyumbani kwake katika nyumba yake ya kukodisha iliyo karibu na shule hiyo baada ya kumsindikiza mtoto wake shuleni mwendo wa saa 12:30 asubuhi.
Saa 12:30 nikapigiwa simu na kijana yangu, ndiye amekutana na sister yake akitoka kupeleka mtoto shule.
Kwingineko, familia moja kutoka eneo la Ilbisil, kaunti ya Kajiado inahuzunika kufuatia kupotea kwa mwanao mwenye umri wa miaka 16. Msichana huyu alikuwa akiishi na mjomba wake eneo la Utawala, kaunti ya Nairobi. Wanaomba msaada kwa serikali ya yeyote mwenye taarifa zitakazosaidia kumpata msichana huyo.
Nairobi saizi tuko na wasiwasi sababu kama last month tuliona kwa ma TV watoto wasichana walikuwa wanaenda wanatupwa kwa re, wanauawa wanatupwa kwa re. So tukikumbuka, tukireflect mambo ilifanyika last month, tunapata wasiwasi kubwa sana.
Na mamia ya kina mama wameshiriki maandamano mjini Kakamega kulalamikia matamshi ya gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa aliyotoa kwa mwakilishi wa kina mama kaunti hiyo Elsie Muhanda. Kina mama hao wanadai kuwa gavana huyo akiwa maeneo ya Matungu alitoa matamshi ya kumdhalilisha Muhanda kwa kusema huyo mama anayevaa chupi atamtimua ifikapo mwaka 2027, wakimtaka Barasa kuheshimu kina mama.
Umetukosea sana kututusia mama.
Ulitoka kwa hiyo kibungu yenye unasema.
Yes.
Mbona unakosea mama Elsie heshima?
Sakali Dalmus, mkusanyiko wa habari mashinani.